Lakini leo nilikuwa very free, ambayo nilisikiliza speech ya Tundu Lissu very well, very well, nikaianalyze, nikasema really good, maanake kasema sasa ka nini, kachambua kile kitu, na ikuwa kuna mtu aliyosikiliza hotuba ya Tundu Lissu, nimependa sana kwa hakika, one of his best speeches naweza kusema. Kitu ambacho Lissu kasema tulikuwa tumelala, tulikuwa tumelala na tumesalitiwa na tumekubali kusalitiwa, na mtu yoyote ambaye, Mtanzania yoyote ambaye atakubali na ataichukua na ataikubali hii mkataba wa bandari, na yeye vile vile ni msaliti. Yes, that is a fact. Hajataja habari ya Zanzibar wala hajataja habari ya Wazanzibari wala hajataja. Nimekuambia ni zamani na nimezungumza na nilikuwa kipiga makelele kila siku kuwa CCM ni CCM bwana, ni kuwa tumelishwa matango pori toka udogo. Ikiwa wewe Mzanzibari, ikiwa wewe Mtanganyika, ikiwa wewe umetoka sijuu Bukoba, wewe toka udogo unalishwa matango pori, uwe CCM tu. Madha tumbo lako linakuwa kubwa, basi wewe ni CCM. Sasa hii DP World, yes, mkataba ni mbaya, yes, it's true. Umeandikwa vibaya, yes, it's true. Sasa ikiwa Mzanzibari kasaini au Mtanganyika kasaini au nini kasaini, ni yule yule nyoka. Nyoka anaweza kuwa brown, anaweza kuwa kijani, anaweza kuwa mweusi, anaweza kuwa cobra, anaweza kuwa rangi yoyote, lakini nyoka ni nyoka. Na nyinyi mlimfuga huyu nyoka, mkamfuga huyu nyoka, mkafikiri kuwa huyu hatututafuna.
Kwa maana ya Watanganyika, sio?
Sote sote mpaka Wazanzibari tumetafunwa. Kwani hatujatafunwa bwana? Sisi tumetafunwa kwanza,
Sasa kumfuga tumemfuga wote.
ndio nakwambia tumefuga, au nakwambiaje?
Ndio hiyo sasa nataka nijue. Ehe, haya.
Unaona? Sasa tumetafunwa kila, sisi ndio wa mwanzo kutafunwa Wazanzibari tumetafunwa, lakini kwa nini ya Mwenyezi Mungu? Maana hatujafa bado, tuko ngangari tunapigania. Najua kupigania vile vile tulikuwa tunatafunwa tu mpaka hivi sasa tunatafunwa. Ikiwa mtu kasikiliza ile hotuba ya Tundu Lissu kaifafanua vizuri sana, kasema kuwa tulikuwa tumelala, na kuna mmoja kasema huwezi kulala na nyoka, unaweza kumfuga nyoka, lakini ukilala na nyoka basi utakufa. Na sasa hivi ndio tunaona kupigana na ili joka na lichatu juu ya kitanda ni very late, lakini we can. DP World ni organization ambayo iko all around the world, 50 countries. Hata wakati wa Margaret Thatcher ilikuja hapa 1980s na ilikuwa demonstration kubwa sana in UK. Demonstration kubwa sana UK, ilikuwa watu kila siku wanapigana, mpaka mwenyewe Queen Elizabeth akamwita Margaret Thatcher ufanye board of port ambao opposition parties wapate ile nini ya kusema, maneno ya kusema kwa is this right or not. Wakakubaliana kuwa wapewe Southampton, DP World wakapewa Southampton. Kwa hivyo this was the industrial revolution ambayo ilikuwa in the 1980s wakati wa Margaret Thatcher, na hapa Tanzania inakuja. I was just waiting for it.
ambayo imekuja in a very difficult time, wakati ambao kwanza ni kwa huyu alikuwa rais hivi sasa hivi alikuwa anajitengeneza kima, tunamtizama tu, katengeneza sheria za usalama wa taifa, kenda huku kenda kule, kafanya urafiki na Rwanda, kafanya sasa hivi yuko Malawi yuko, unafikiri anafanya nini? Anajitengeneza kujilinda. Ilikuwa hamjui, basi nakwambieni sasa. Anajua kuwa there will be a tough time for her. Ikiwa mnataka kujua basi nakwambieni, ikiwa hamtaki basi nakwambieni. Joka limekaa sasa hivi linatafuna tafuna tu, linangoja kutua kabisa tumalize. Lakini Lissu kasema kwa lazima tuamke. Nini mtaweza kufanya au nini tutaweza kufanya? Haya maridhiano haya ya katiba na nini yote haya yanafanywa, hii just bit of the bushes, tunasema hii matango pori tu tunalishwa haya. Lakini kitu muhimu ambacho hivi sasa hivi opposition leaders lazima wafanye kamati ya kwenda kwa Samia Suluhu, wakae kitako pamoja na kamati ya CCM, wapate ruhusa ya kuichambua hii katiba juu ya kuwa imesha kuwa signed. Katiba yoyote inaweza kuwa negotiated.
Mkataba, mkataba sio katiba.
Ngoja ngoja Maria, that I'm coming.
Ah, ah, najaribu kuelewa katiba au mkataba mzee.
Mkataba ya mkataba
Okay, ehe, haya.
Mkataba wowote can be negotiated by hook or crook, lakini haiwezi kuwa negotiated kuna bunge. Maanake bunge kuna ma CCM watupu wa bunge, kuna bunge, kuna ma CCM watupu. Kwa hivyo lazima opposition parties wa vile vile wapewe nafasi ya kuzungumza, wapewe, maanake wao they represent also the people parties, they represent Tanzanians, hata ikiwa hawapo kwenye bunge. Kila nchi yoyote ambayo ina parliamentary politics lazima iwepo boards of political parties ambao wanajadili what is going on in the state. Lakini Tanzania yenyewe hamna. Maana madhari kuwa manake Chadema hawapo kwenye bunge, kwa hivyo they have no right. That is wrong. That is wrong. Lazima iwe bodi ya of Harbors ambayo itakuwa Chadema, itakuwa ACT na itakuwa all political party, hata ikiwa hawana representative katika bunge, wakae wajadili kile kitu, waioppose ule mkataba na wapeleke kwa bunge au wapeleke kwa Samia Suluhu. That is parliamentary politology. That is party politics, parliamentary politology ambayo nyinyi hamna. Na hapo ndio nakuja kwa mkataba, katiba lazima nini itengenezwe upya. Na Shivji alizungumza kidogo vile vile akaigusia kitu kama hicho, lakini watu hawajamfahamu vile vile. Kwa hivyo Board of Harbors ambayo all opposition parties lazima wakutane pamoja na CCM watoe maoni yao ya wananchi wa Tanzania ambao wao ndio wana haki ya kusema, waipeleke kwa bunge, sio alafu iwe renegotiated. That is how it is done in every country. Hakuna hata nchi moja ambayo bunge tu wana decide, hakuna, ila Tanzania tu. Hilo mara yangu ya mwanzo kuona kitu kama hicho. It's impossible kwa bunge la Tanzania with only one party wana decide what to be done for Tanzanians. Hakuna hata China vile vile, ambao vile vile ni vipati vya kisasa vidogo vidogo na mikoa midogo wanasikilizwa, nyinyi hamsikilizwi. Na hii ndio problem yenyewe iliyokuwepo. Lazima mupate nafasi ya kusikilizwa. Haina Uzanzibari huu bwana, wala haina ununi Utanganyika. Hii ina kitu ambacho kinaitwa something has been done, has gone wrong in the state of Tanzania. Na state of Tanzania ni wananchi wa Tanzania, sio CCM. Uzalendo wa Tanzania umepotea. Uzalendo wa Tanzania najua umepotea miaka mingi iliyopita, lakini uzalendo wa Tanzania umepotea. Hivi sasa hivi kuna uzalendo wa CCM au uzalendo wa Chadema au uzalendo wa ACT au uzalendo, lakini hakuna. Hii ni problem kubwa, na hii ndo inayomfanya Samia Suluhu na chama cha CCM wachukue fursa, opportunity ya kuibana ile wa Tanzania, kuitia kwenye kibati cha sardini, wafanye hilo wanalolitaka. Hii ndio ushauri wangu. Ushauri wangu, mutafute kamati ambazo zitaiunganisha na party zote za opposition parties, na watake kuzungumza na CCM, wakae pamoja, waujadili ule mkataba ambao umekuwa signed. Make no mistakes, Maria na wengineo, kuwa Waarabu wako tayari kunegotiate at any time. Waarabu wana uroho wa pesa. Waarabu mafuta yao at any time yatakauka. Waarabu wana invest hata kwenye mipira na kila pahala wao wana invest. Kwa hivyo hawa watakubali, lakini wanataka watu very influential, very intelligent and very know how, ambao watakuja wakataeleza mambo kwa hivi na hivi na hivi, let's do that, and I am sure, 100% sure watayakubali yale hizo changes ambazo zitafanyika kwenye hiyo mkataba ambao mtauleta. Waarabu wanataka pesa at any time. Waarabu wanataka pesa, they want money. Kwani hawajaenda Zanzibar? Walikwenda Zanzibar kutafuta kuchukua port Zanzibar, wakakataliwa. Advisors mkatia chokochoko, nkatia chokochoko, jamaa waka lakini sijaenda direct kwa Mwinyi, nimetoa chokochoko kwa watu wengine, wakakataliwa. Kwa hivyo kwanza alikuwa Zanzibar na Zanzibar imekataliwa, wakaipata Tanzania ambayo it was very simple kuingia Tanzania, na ingalikuwa imechukua Zanzibar, ingalikuwa ishachukua vile ya Indian Ocean, lazima ukumbuke. Na ndio maana nikamwambia jamani, mtauza Indian Ocean yote ambao ni about 250 miles, ikiwa bandari za Zanzibar itachukuliwa. Hiyo ndio ilikuwa problem yenyewe. Na huyo hao nilotia chokochoko ndo nikawa napigiwa masimu usiku, natafutwa, unaishi wapi bwana? Naambia mimi sina mahala pa kuishi bwana, mara niko Ufaransa, mara niko Finland, mara he, sasa unaishi wapi? Nikamwambia mimi sina anwani. Napigwa masimu tena, wanawake wananipigia simu, ikuwa huyo Dr. Slaa anatafutwa na nishara, kuna wengine wanatafutwa, na mmoja katika hao ni mimi. Na menyamaza kimya, ijapokuwa naropokwa na nasema, lakini menyamaza kimya, sisemi chochote. Lakini kitu ambacho hiyo sio muhimu kutafutwa hiyo, mimi kila siku natafuta kutafuta sio, lakini nasema tu political party boards should be created in Tanzania ili wapate nafasi ya kufikiria na kujadili zile sheria ambazo zinakuja hasa kwenye mambo ya mikataba ambayo inaandikwa kuhusu nchi ya Tanzania. Heche alisema kitu kizuri sana, habari ya Simba story. Yes. Kwa mtoto anapiga kelele Simba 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 Simba. Sisi tumeanza kimya, hakuna Simba bwana, huyu mtoto anacheza. Sasa hivi Simba kishakula mtoto na anakuja tena Simba kula. Simba anakuja kila siku, atakuja atatafuna sote, tutakwisha. Joka linapita tu. Hayo ndio nilikuwa nataka kuzungumza, lakini nina mengi ya kuzungumza, lakini I don't want to waste my time. I don't want to waste your time. I don't, manake mimi nimechambua ile hotuba ya Lissu na nimeona kuwa nikukumbusheni tu kuwa Lissu kasema maneno makubwa sana ambao watu wengi hawajamfahamu. Shivji kasema yake ambao watu wengi hawajaanalyze, lakini mimi na kwenye maklabu nilikuwa naingia, nilikuwa natizama nasikia, lakini nakwambieni tu muwe tayari, kuna mengi yanakuja, kuna mengi yanakuja. Na hii misafara yake hii ambayo mara yuko huku, mara yuko huku, kaka chura, mara kenda huku, mara karuka huku, na kutizameni tena chura wenyewe ni chura wa sumu, ambayo ile chura wa sumu ni anakuwa rangi ya kijani. Basi nakwambieni tu kuna mengi yanakuja. Ikiwa nyewe wa Tanzania kama alivyosema Lema, kwa sijui kakishakimbia, kwa kakimbia gari yake, kama alivyosema Lema wa lazima tuamke na nini. Yes, of course lazima muamke, lakini kuamka kwenyewe nyinyi kina Joseph na wengineo na Abdul Karim na wengineo na Lema na Tundu Lissu na Heche, you are to be on the front line, mwe the front line. Sio mnangojea kwa Watanzania watatoka. Yes, watatoka. Kumbukeni kwa Watanzania, problem ya Mtanzania ni kitu kimoja bwana, ni kupata ugali na matembele kwa mtoto wake. Lazima mkumbuke hiyo. Siku ya Mtanzania ni kwa anakimbilia kulisha watoto wake alionao nyumbani. Sasa mkimwambia toka nje uende kwenye maandamano, wale watoto watakufa. That is a problem of which we have. Lazima tukumbuke. Kwa hivyo lazima tuamshe Watanzania kwa kutumia another philosophy, kwa kutumia another political science, kwa kutumia another politology ya kuwa jamani, hiyo bandari ikifungwa basi hilo sembe mnolingojea ndo haliji tena. Lazima mutumie ile lugha ambayo Karume alikuwa akitumia sana. Karume alikuwa akitumia lugha ya ile kinini kimasikini, lakini msimngojee mtu maskini ambaye yeye hata ugali hana, hata mchele hana wa kumpa mtoto wake na mchicha, atoke nje kwenda kuandamana. Au mngojee kwa yule atoe $2 za kusaidia kuchangia yale maandamano. Nyinyi wenyewe leaders, opposition leaders, you've got to find a way. Na nilikwambia ni zamani kwa you have got to find a financial structure of the political parties. Na kila wakati kilivyokuja problems, kila wakati kilivyokuja mambo ambayo yanahusu problems za maloya mani kutuandana nini, nilikwambia ni I mean, a political party ni vitu vitatu. Kwanza ni financial structure, politology na knowledge of know-how, ile elimu ya kuwajua wale wananchi wako. Ikiwa vitu vitatu hamna hivi, basi ni tabu kushinda kuwapata wale au kuwaeleza wale wananchi. Kwa hivi sasa hivi ni wakati ambao lazima tutoke nje, Lazima tufanye hivi, lazima tuendelee hivi. Hiyo kumwacha Samia, kumwacha Samia Suluhu, Samia Suluhu kumwacha Tundu Lissu kuja Tanzania, kila kitu alikuwa kishapanga, kila kitu kishapanga, kishapanga usalama wa taifa, sheria, kishapanga majirani kwa watamsaidia at any time, kishapanga everything is ready. Halafu imekuja paf, a big bomb, imekuja bomu kubwa ambalo linawachanganya Watanganyika hivi sasa hivi, na limewachanganya kila mtu wadu, tufanye nini sasa? Lakini kishapanga. Watanzania sote tuko kwenye pakacha. Nitakuombeni msifikirie habari ya Uzanzibari wala msifikirie habari ya Utanganyika, lakini mfikirie vipi mtajitoa kwenye lipakacha, mulichane, museme we are free to fight and to be one Tanzania. Ikuwa potela mbali huu muungano, ikuwa nitamwambia Samia ende kwao akakae Kizimkazi huko, ikuwa mtamwambia Mbarawa ende akae Malindi, Stone House, Stone Town, whatever, whatever. Lakini nakwambieni tu kwa hii haihusu Mzanzibari wala Mtanganyika, hii imehusu kukua, manake hii Indian Ocean yote na pamoja na Mozambique Channel iko chini ya foreign, iko chini ya nini? Ya foreign country, ya foreign country. The whole Mozambique Channel anti Mozambique pale iko under the foreign country. Kitu hakiingii mpaka DPW waseme yes, kinaingia, hichi hakiingii. Nasema tena kwa the only way lazima mufanye board of harbors ambayo ya political parties, mukae na Samia Suluhu na CCM yake, mujadiliane hii mkataba from A to Z, mwambie DP World and they are ready, and I know that they are ready to renegotiate without any problem, na Mungu atajalia, atafungua kheri yake. Asanteni.